Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo maadhimisho ya kimataifa ya wiki ya vijana. Je, kazi zi wapi? Baadaye tamasha la mitindo kwa wasanifu wa Afrika lang'oa nanga jijini London, Uingereza. Kisha tamu ya asali imechacha Zambia. Kulikoni? Kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, usibanduke. Ahlan wa sahlan wa marhaba na karibu katika kipindi cha biashara zinazokuhusu. Twakuletea uchambuzi wa kina, maelezo, mahojiano na maoni yako. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Bara la Afrika lina vijana wengi zaidi ulimwenguni na idadi yao inaongezeka kwa kasi. Afrika ina zaidi ya vijana milioni 400 kati ya miaka 10 na 35. Benki ya Maendeleo ya Afrika inasema kati ya milioni 10 na milioni 12 hupata nafasi za ajira kila mwaka. Takwimu hizo zaonyesha kuwa mataifa yaliyomo kusini mwa jangwa la Sahara yana uwezo wa kutoa nafasi milioni 3 tu za kazi. Hii inaongoza kwa asilimia 40 ya viwango vya juu vya ukosefu wa nafasi za kiuchumi hapa barani Afrika. Tuliwauliza vijana iwapo wana matumaini ya kupata ajira baada ya masomo, na haya ndiyo maoni yao.
I'm not confident in securing a job after my studies kwa sababu tunavyosoma tunakuwa told sana kuhusu self employment, ambapo ukija hata ukiangalia watu ambao wanamaliza masomo na kuingia kwenye system ni wale watu ambao wana connection na watu wanaofanya kazi katika idara tofauti tofauti. So mi naposoma natafuta self employment, ambapo hiyo self employment it's need of capital.
Kwa hiyo uwepo wa ajira kwamba lazima upate ajira ukimaliza masomo umekuwepo mdogo sana. Sasa kama vijana, ili kuweza kulihusisha hili swala ni kuweza kuwa wabunifu na kujihusisha na mambo mengine ambayo yatakayotusaidia sisi tupate kipato na tuweze kuishi tu maisha mazuri.
Nina ujasiri na ujuzi wa kufanya kazi baada ya mafunzo, kwani nitakuwa nimejifunza na nitaendelea kujifunza kulingana na matakwa ya kampuni. Ninaamini ujuzi wangu utanufaisha na kuendeleza kampuni. Hata hivyo, kazi ni malighafi ya mafanikio.
Umoja wa Mataifa unaadhimisha wiki ya vijana, na hapa Nairobi mwandishi wetu Jason Dunford anatueleza ni hatua gani zinazotekelezwa ili kukabili uhaba wa ajira katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Tulisikia kwamba kuna 70% ya vijana ambao hawawezi kupata ajira. UN inafanya nini kuboresha hali hii ya elimu?
Kwanza, hakuna suluhisho moja kwa elimu, na hatuwezi sema kila mtu anaweza anzisha biashara ama kila mtu lazima aandikwe kazi. Lazima tukuwe na suluhisho nyingi kuboresha elimu. Wakati huu kuna vijana hawana kazi, na hawa vijana wengine wameenda shuleni, wengine wame graduate, wamehitimu, wako na master's degree wengine. Kwa hivyo sisi tumekuja pamoja kama government, kama UN agencies, hata kuleta organization wa vijana pamoja. Tunaleta sekta ya elimu pamoja, ndio tukuwe na mahusiano pamoja, ndio tujue shida iko wapi na nini inaleta hii shida na nini tutafanya tusuluhishe hii shida. Sisi tunataka kuhakikisha wanafunzi wana uwezo ili wawe na thamani katika jamii na ili wakuwe na hiyo uwezo wa ku start their own innovate, kuanzisha kazi ndogo ndogo na pia wawe na uwezo wa kujiendeleza.
Anzisha.
Basi maoni yake hayo. Kwa sasa tupie macho taarifa nyinginezo zenye kuvunja kingo.
Serikali ya Uingereza imehimiza Zambia kutangaza uhaba wa lishe ili kuweza kutoa nafasi kwa wafadhili kusaidia. Inasemekana kwamba nchi hiyo inakabiliwa na ukame, hali iliyotazamiwa kuendelea hadi Machi mwaka ujao, huku zaidi ya raia milioni 2.3 wa nchi hiyo wakiwa hatarini ya kuathirika. Afrika Kusini imechapisha mswada ili kubadili mfumo wa huduma ya afya kwa gharama ya dola bilioni 16.9. Mswada huo utakaotekelezwa mwaka 2022 umekaribishwa na shirikisho linalosimamia hospitali za kibinafsi. Na benki iliyo na ukubwa wa rasilimali Afrika, benki ya Standard, inatarajia kuniradhi kupanua huduma zake katika maeneo ya Afrika Magharibi. Hii ni baada ya uamuzi wao wa kuuza hisa asilimia 20 katika benki ya viwanda na biashara ya uendeshaji wa China. Faida ya kikundi hicho pia ziliongezeka kwa asilimia 5 Januari mwaka huu. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia baadaye. Tamu ya asali huko Zambia. Tusemezane kuhusu mitindo. Tamasha la mitindo la Afrika lang'oa nanga jijini London hii leo. Na si hiyo tu, kuwapa nafasi wanamitindo wengi kutoka humu barani Afrika nafasi ya kujitangaza katika soko la kimataifa. Wapo wabunifu wa mitindo kutoka humu ambao mavazi yao yamevaliwa na watu mashuhuri. Kwa mfano, Maki O, mwanamitindo kutoka Nigeria ambaye mitindo yake ilitwaliwa na mke wa aliyekuwa rais wa Marekani Michelle Obama, pamoja na mwimbaji matata Beyonce. Swala ibuka, je, mauzo haya yanafaidi vipi Afrika? Hebu tutathmini. Maajenti wa usanifu wa mitindo Afrika Kusini, Morocco, Nigeria na Kenya wanajibidisha kuchuma kutokana na maonyesho ya mitindo. Bara la Afrika linafaidi kiwango kidogo cha sekta hii chenye thamani ya zaidi ya dola trilioni 1.5 na ambayo ni ulimwengu mzima, huku mavazi ya mitindo kusini mwa jangwa la Sahara vikikadiriwa kuwa na thamani ambayo ni kama ifuatavyo: dola bilioni 31 kwa mujibu wa utafiti wa Euromonitor. Kwa sasa naungana naye Ikran Omar, msanifu aliye pia mchumi, kutujuza jinsi ya kuchuma katika tasnia hii. Ikran, vizuri kuungana nasi. Tumekuona pale ukiwa katika maonyesho. Sijui unadhani ya kwamba usanifu unalipa kweli?
Ningesema ndio, lakini pia inategemea na umuhimu wa kazi hiyo kwako, unavyoifanya, venye una train. Kwa hivyo inategemea sana na mwanamtindo na pia the designer. Naam.
Watu wengi sana vile ambavyo umesema ya kwamba kutrain, watu hufikiria kwamba kuwa mwanamitindo ama model kazi tu ni kujifunza kutembea kutoka upande mmoja au mwingine.
Naam. Aha.
Tueleze ni nini ambacho unastahili kuangazia iwapo unataka kutumia hii kama fani ya kujichumia pesa.
Naam. Aha, kwa hivyo ni kweli training kutembea, lakini hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo unafaa kufanya. Wafaa kuwa a leader, unafaa kuwa weza kujieleza vizuri. Kuna mambo mengi ambayo ukienda kwa mfano bootcamp, unafunzwa mambo mengi how you're supposed to carry yourself. Kwa hivyo ni mengi ambayo yako behind the scenes yenye sisi hatuoni. Alafu tena mwanamtindo si mwanamtindo tu, ni mwanamtindo na ana, kwa mfano anaweza kuwa mwanabiashara, anaweza kuwa na familia yake, anaweza kuwa mama. Mimi kwa mfano watu wengi hudhani wanamitindo hawajasoma, ni watu ambao naam, lakini kama mimi nimehitimu, nimepata degree yangu, sasa mimi ni auditor with Deloitte. Kwa hivyo nadhani
Kwa hivyo hiyo ni changamoto nzuri, lakini kabla sijakuacha kwenda, labda utuelezee kuna hii fani ya wale tunaita plus size, wale watu wanene, wana nafasi pia?
dunia inavyosonga, opportunities zao pia zinaongezeka.
Zinaongezeka.
Kwa hivyo si wakati huu model si mwembamba, Kiwango fulani. Siku hizi dunia inavyoendelea, kuna wanamitindo wenye ni Waislamu wanajifunika, kuna wanamitindo wenye ni plus size ulivyosema, kuna wanamitindo wenye skin yao is not perfect. Yani watu tofauti.
Kwa hivyo kuna vitengo tofauti kwa kila mtu.
Naam, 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 nafasi ni nyingi.
Kwa hivyo nafasi ni nyingi. Asante sana Ikra kwa kuweza kunena nasi hii leo. Haya basi, uchumi wa asali nchini Zambia umeimarika. Mwanahabari wa BBC Charles Gitonga alisafiri hadi nchini humo kupata ladha na ufafanuzi zaidi wa biashara hiyo.
Asali iliyotengenezewa hapa Zambia imekuwa maarufu sana katika maduka na migahawa kama hii. Hata hivyo, mbinu za uzalishaji zinabadilika kutoka zile za kale hadi za kisasa ili kufanya uzalishaji endelevu. Kwa mujibu wa shirika la utafiti kuhusu biashara ya kimataifa almaarufu International Trade Center, kiwango cha asali ya Zambia iliyouzwa katika masoko ya nje kilipanda kwa asilimia 700 katika miaka 5 iliyopita. Biashara hii imewaajiri wakulima takriban 30,000 ambao wanatumia njia za asili za kufuga nyuki.
Well, my name is Kakoma.
Jina langu ni Kakoma Kelvin Kalei. Mimi ndiye mkuu wa mawasiliano wa muungano wa wakulima wa Zambia.
I'm the media and recently there's been an up turnaround.
Mambo yamebadilika hivi majuzi.
We've seen a lot of markets coming up.
Tumeona ongezeko la masoko. Bara Europa na China wananunua asali nyingi kutoka Zambia.
The EU is buying a lot of honey from Zambia, and then we've seen the Chinese market also buying honey from Zambia. I should mention that China is one of the biggest producers of honey in the world, but the difference is the Zambian honey is actually organic, and that actually is a niche.
Kumbuka kwamba China ndiyo mzalishaji mkubwa wa asali duniani, lakini Zambia ina asali bora ya kiasili.
I think the major tips, the major tips that I'll give to the honey producers in Zambia is that one, they should improve on packaging.
Vidokezo kwa wafanya biashara hii ni kwanza, waimarishe jinsi ya kupakia bidhaa hii. Wengi wanakosa kufikia soko la kimataifa kama vile Europa na China kwa sababu ya kupakia bidhaa vibaya.
On packaging, they haven't been on markets such as China and the Chinese. Secondly, I think they need to start aggregating so that they have, I mean, they take to the market in quantities as opposed to taking in small, small packages and so on.
Pili, waungane na wengine na wauze bidhaa nyingi kwa pamoja badala ya kuuza kidogo kidogo.
Na iwapo ilikupita, mtoto mwenye umri wa miaka 6 mwenye umaarufu kwenye mtandao wa YouTube amenunua nyumba yenye thamani ya dola milioni 8. Boram ana akaunti mbili za YouTube ya kukagua vifaa vya kuchezea na blogi ya video, zote zenye watazamaji zaidi ya milioni 30. Salala. Kampuni ya mavazi ya kimataifa H&M itashirikiana kwa mara ya kwanza na kampuni ya Kiafrika Mansho na lebo ya studio ya Afrika Kusini. Mansho sasa imeingia ligi ya kampuni za kimataifa kama Balmain na Karl Lagerfeld ambao wamefanya kazi na H&M. Mie naitwa Zawadi Mudibo, shukran kwa kuungana nasi. Masalam.